Happy new week, happy new year. Hapa nilipo, matumaini yangu ni kwamba mambo yanakwendea vizuri. Tuendelee kumwomba Mwenyezi Mungu atupe afya njema. Ukiwa na afya njema ndio una uwezo wa kupambana, kujituma, kufanya kazi kwa bidii, na mwisho wa siku hayo yote matunda yake ni mafanikio, au sio? Na ukiwa na mafanikio ndo unaweza ukasonga mbele vizuri na mambo yakaenda namna ambavyo yanatakikana. Sasa kupitia ulimwengu wa siasa hapa Double Updates, lazima niwashukuru bwana wote ambao tumekuwa pamoja since day one. Ni mwaka mpya, shughuli zetu zile zile bado tutazidi nazo. Watoto walemavu, watoto yatima, tutaendelea bado kuwashikilia and mimi naamini everything is gonna be alright. Mgeni, make sure una subscribe, utakuwa umejiunga na familia na hapo hapo utakuwa umejitengenezea nafasi nzuri sana ya kuendelea kupata taarifa nyingi na mpya kila wakati. Kabla sijaanza, make sure una like the video. Ukilike utakuwa umenisupport sana and a very big shout out kwa wewe ambaye tayari umesha like. Now, so kwenye hii video let's talk about Uhuru Kenyatta. Unajua Uhuru Kenyatta ni mtu ambaye sio mzungumzaji, sio mwongeaji sana au wa kila mara, lakini anapopata nafasi, anapokutana na wananchi hakosi kuongea, kwa sababu unajua leadership haiishi tu kwenye retirement. Ukishakuwa kiongozi umekuwa kiongozi. And mimi hapa siku zote mimi huwa naimba kwamba Uhuru kuzungumzia taifa letu jinsi inavyoendelea sio kitu kibaya, whether aliretire or hapana, kitu ambacho sometimes hawataki kukubali. Mimi nazungumzia upande ule mwingine wa serikali. Unajua serikali kupitia watu wake wanaamini Uhuru hafai tena kuzungumza. And again hata wao wenyewe wanajua Uhuru anafaa kuongea, but kitu kimoja tu ambacho waga wanaogopa ni influence ya Uhuru. Watu wanamsikiliza Uhuru, watu wanamuelewa Uhuru. Kwa hiyo yeye anapoongea na vitu haviko vizuri, bila shaka atavizungumzia vile vitu sio vitu vizuri, but atazungumzia vile vitu ambavyo haviendi vizuri. Hiyo ni automatic. Kwa hiyo Uhuru anapozungumzia vile vitu ambavyo haviendi vizuri, automatic unachokoza wale ambao wapo kwenye serikali and hawatakagi aongee. Wao huwaga wanaiweka in a way that Uhuru anatakiwa kuwa neutral. Uhuru anatakiwa kuwa baba, yani mtu ambaye tunaweza tukaenda kwake tukamuuliza, hapa baba, tunafanyaje na nini na mambo kama hayo, lakini hiyo haiwezi ikatusaidia kwa wakati huu. And ukweli ni kwamba rafiki yako wa kweli ambaye anataka kukusaidia mara nyingi anatakiwa kuwa anakuambia sehemu ambapo haufanyi vizuri, kwa sababu sehemu hizi ambazo haufanyi vizuri ndo zinaweza zikachangia mambo yakaharibika, na mambo yakiharibika, wewe kama kiongozi, wananchi watakuja kukulaumu. Heri mtu ambaye anakuambia ukweli, vile vitu ambavyo haujafanya vizuri, fanya vizuri ili mambo yasonge sawa. So hiyo ndo problem ambayo ipo na serikali hii hapa sasa. Sasa hivi ndo inakuwa worse kwa sababu tunaelekea uchaguzi wa mwaka 2027. Anytime Uhuru anaongea wana feel unsafe, wana feel too they are not okay. Umepata? So ndo maana unakuta lazima watakuja pamoja na lazima utakuta William Samoei Ruto anacheka, anafurahia wakati anaona akina Junet, akina Wanga, akina nani wanamshambulia Uhuru Kenyatta kwa kusema kwamba oh, wewe ulishindwa kumpa baba kura, oh, wewe unagonganisha watu. Lakini deep down hata wao wenyewe wanaona, wakiangalia, ukiachana na siasa zao hizo ambazo wanapiga za kutaka wananchi wamuone Uhuru kama mtu mbaya, wanajua vizuri kabisa mambo hayaendi vizuri, na ndo vitu ambavyo anazungumza Uhuru Kenyatta. Hakuna sehemu watu wametenganishwa, hakuna sehemu watu wamegonganishwa, hakuna sehemu sijui nini nini, hakuna hata, wanajua vizuri. Lakini sasa 27 mwaka ndo tunafanya uchaguzi, si ndio? Sasa Uhuru Kenyatta ameonekana kabisa kusupport United Opposition and Uhuru Kenyatta anafanya to the same same thing ambao wamekuwa wakizungumzia wananchi kwamba jamani, mambo mawili matatu hayajaenda vizuri. Shida ya Ruto ni kitu kimoja tu, hatakagi kusikiliza, anatakaga kuona mtu yeyote ambaye anaongea mabaya ambayo yanafanyika ni adui wake. Hapana, yeye anatakiwa kuwa anachukulia hiyo advantage kwamba okay, hawa watu wameona hii ni kitu kibaya kinafanyika, si ni solve tu wao wenyewe wakose hata vitu vya kuzungumza muda mwingine. Alafu hivi vitu hata sometimes sio vya kulazimisha. Wewe kama rais, wewe kama kiongozi, unapofanya vitu vizuri, trust me, wananchi wenyewe wanachukuaga notes, wanaangalia, wanakusupport and they will be like, no, ayo Uhuru, wewe punguza mashambulizi, kwa sababu huyu Ruto amefanya kazi, amejaribu moja mbili tatu, hapa tunaweza tukaona mafanikio. Kwa hiyo yani wewe ukishindana hapa unataka kumshambulia, unataka kumfanyia nini? Ah ah, hiyo sasa hatuwezi tukafanya nini? Hatuwezi tukaelewana. Umenielewa mtazamaji wangu? Haiwezi kabisa eti wewe ukawa Yani kwani wananchi ni wapumbavu kiasi gani mpaka hawezi kuona mtu ambaye anafanya kazi? So in short, hapa kitu ambacho kinaendelea ni kwamba Uhuru anaonekana kusupport United Opposition. And Uhuru tayari ameshapata hata nyie si mnaona hata mapokezi namna ambavyo anapokelewa na nini na mambo kama hayo, inakuwa ni kama tishio kwa serikali, na ndio maana wataendelea kumpiga na nini na vitu kama hivyo. So mimi nataka niwaambie hapa live to and clear kwamba Uhuru ana influence kubwa sana na ana uwezo wa kushawishi watu ili mwaka 2027, okay, sijui nitaiwekaje hii hapa, but Uhuru Kenyatta ana nafasi kubwa kwenye matokeo ya uchaguzi wa mwaka 2027. Ni figa ambayo inategemewa na inaangaliwa. Ana uwezo wa kuinfluence uchaguzi wa mwaka 2027. Ndio maana anashambuliwa upande ule mwingine wa serikali. Na hii hapa inaonekana ana support serikali ya nani? Not even serikali, I support serikali but ana support muungano wa United Opposition. So niliona hapa walifanya story ni KTN kama sijakosea, wamefanya story and najua ni story, ni bad news kwa serikali kwa sababu Uhuru tayari ana uwezo wa kuonyesha watu ni njia gani nzuri ambao wanatakiwa kufuata, and of course United Opposition kama wakishikana vizuri waongeze na Uhuru Kenyatta, inaweza ikawa ni boost kubwa sana kwa upande wao kama United Opposition, and lazima anamkosesha usingizi William Samoei Ruto. So pata kwanza taarifa hii hapa, alafu ndo nikuelezee the reason why Uhuru Kenyatta 2027 atampa stress sana William Samoei Ruto.
Conversation.
Jeff Kirui, KTN.
It is now emerging that former President Uhuru Kenyatta will be a kingmaker going by what he is currently doing in the political arena. The former president is said to be quietly but significantly shaping the political landscape ahead of the 2027 general election through strategic moves and public engagements. His public engagements have increased in the recent past with appearances at major public events. What is Uhuru up to? KTN's political affairs reporter Daniel Kariuki analyzes.
With 1 year to the 2027 general election, former President Uhuru Kenyatta's fortune appeared to have changed and is fast becoming a darling of the people, evidenced by his warm reception during the burial of late Lugari MP Cyrus Jirongo. His rousing reception at Nyayo Stadium during the memorial service of departed former ODM leader Raila Odinga. Pundits argue that with Raila gone, the Nyanza political compass could point to him. That, coupled with his growing stature in the international community, has molded Uhuru into the Kenya Kwanza administration's biggest nightmare. And as a testament to his emergence as a prominent figure in the African continent, Uhuru on Friday graced the 2025 Future Africa Leaders Awards in Lagos, where he hailed Africa's youth as the continent's greatest asset and emphasized the importance of leadership grounded in integrity, service, and vision. He was joined by former Vice President Kalonzo Musyoka.
Tunasema Kenya mpya inawezekana.
Inawezekana. But President William Ruto's allies have since dismissed the former head of state, accusing him of failing to rise to the stature of a statesman.
Kenyatta is the only surviving former president of our republic. We pray that he rises to a stature of a nationalist and a statesman, a person of reference, a father figure for our nation.
Atumie wasta wake. And you know, it is very foolish for anyone to imagine that you'll follow a retired person and succeed. I mean, how?
This coming amid claims by proponents in the broad-based coalition that Uhuru is seeking to sow seeds of divisions within the Orange Democratic Movement ODM party. Allegations refuted by ODM Secretary General and Nairobi Senator Edwin Sifuna.
Kwa maktaba ambayo tumeandikishana na William Ruto President, hatutoki. Kama wewe uko na shida, enda tengeneza chama chako na uende utengeneze broad based yako ingine pale pengine. Lakini hiyo njia unatupeleka ya Uhuru Kenyatta, sijui ya United Opposition ati 1 billion, hiyo enda ukule peke yako, sisi hatutaki.
Unda na usimamishe chama chako, kuwa na sera zako kama mwanaume, kama Cyrus.
Sio kuzunguka huko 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 ukitoa mambo ya upuzi ambaye haipeleki nchi pahali.
Unajua watu wengi wamesahau Mlima Kenya hii kwa mara ya kwanza Baba Raila Amolo Odinga alizoa kura zaidi ya milioni 1. Mlitusukuma, lakini alitusaidia. Wengine walikula pesa ya Uhuru Kenyatta sawa sawa. Mimi najua kama katibu mkuu, pesa nyingi ambayo tulifanyia campaign ilikuwa inatoka kwa Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Alitusupport kihali na mali, ni ukweli.
With a section of 2027 presidential hopefuls eyeing his endorsement and keen on being part of a coalition of alliance that has his backing, growing commentary suggests that the fourth president is the hidden card in the 2027 presidential election. He has deep pockets and influential connections that could mobilize resources to mount a formidable campaign.
When you push a man to that level, you make it personal. Now the problem is that you're making it personal to man who has means and ways to humiliate you politically, having been a president with all the billions we know the family could be controlling.
The political dynamics keeps shifting, and if former President Uhuru Kenyatta will have an influence in next year's general election, only time will tell. Daniel Kariuki, KTN.
Now, the fate of
Sasa mpira wanayo nyumbani United Opposition, so wao wajipange tu, it's all about kujipanga. Ni kama football team tu, wajue nani anakuwa captain, nani anakuwa assistant, nani anacheza wing gani, nani anacheza defense, nani anafanya, wajipange tu, tayari wako vizuri. Na Uhuru yuko hapa, ana uwezo wa kuwasaidia kihela, kimpango, kiexperience, kila kitu ambacho anataka, kwa sababu huyu ni mtu ambaye amekuwa rais miaka 10 jamani, kwa nini tena ajui? Afu ukiachana na hiyo, anamjua hata William Samoei Ruto mwenyewe, so wasaidiane, wapush kama United Opposition, wapush, wapush, wapush. Matiang'i yuko hapa, watu wanampenda. Uhuru yuko hapo, watu wanamsikiliza, basi ndo hivyo. But on the other side pia kwa serikali, kama wanataka vizuri, na wao pia wafanye tu kazi, wafanye tu kazi, wasikilize wananchi. Kama kuna sehemu hawakuweka vizuri, waweke vizuri, waongee, waongee vizuri, umenipata eh? Kila mtu ana nafasi na depend tu na maamuzi yako. Serikali wana nafasi ya kutengeneza mambo, United Opposition bado wana nafasi ya kutengeneza mambo, so it's up to them at the end of the day kufanya mambo yawe yanakuwa vizuri or yanaenda vizuri. So acha nikupe sababu zangu ambazo kwa upande wangu nahisi zinafanya Uhuru Kenyatta awe anampa stress William Samoei Ruto. Kitu cha kwanza hapa, tusiassume hizi massive public reception ambazo tumekuwa tukiona anapewa Uhuru Kenyatta inatuma message. Wakati mtu hata anaingia sehemu unakuta crowd ina vibe, inapenda, yani inafurahia uwepo wake, tayari tu inakuonyesha kwamba hapa kuna influence fulani. Huyu ni mtu ambaye tayari ana watu ambao wanamsikiliza na wanampenda, wamemiss. Umepata eh? Yeah, so when crowd turns out in a large numbers to welcome Uhuru Kenyatta na videos zipo, watu wanaangalia kinachoendelea, ni proof kwamba ana strong influence na public support. Hii ni advantage kwa United Opposition. Ndio maana nimesema kila mtu ana nafasi, ina depend na maamuzi, na United Opposition wako kwenye nafasi nzuri sana ya kuhakikisha kabisa mambo yanaenda vizuri. Number two, right now Uhuru hayupo kwenye ofisi yoyote, so yani he is not restricted. Unajua kuna nafasi zingine ukiwa uko nazo, kuna vitu huwezi ukafanya. Kuongea labda inaweza ikaa ngumu, huwezi ukaplan, support political movements inakuwa ngumu, hauna limits. So Uhuru sasa hivi yupo free, hakuna sehemu imeandikwa eti retired president sasa hafai kuongea, sasa hafai sijui kufanya nini, sasa sijui hafai, hakuna. Anaingia popote anataka, ana support yeyote anataka, yani ana uwezo. So Uhuru is no longer restricted by office, ana uwezo wa kufanya chochote ambacho anataka. Alafu ni mtu ambaye pia mwisho siku ana uwezo. I'm talking about uwezo. Unajua uwezo, mtu akiwa na uwezo, ndugu yangu, uko na uwezo wa kufanya chochote ambacho unataka, una hela, una support, nini tena inabaki? Nini tena inabaki? The only thing United Opposition inafaa kuogopa ni hao watu wanaweza wakaiba kura, that's all, kwa sababu wako kwenye serikali na wana mbinu zao ambazo wanaweza wakatumia na mwisho siku wakafanya hivyo ambavyo wanataka. Alafu kitu cha tatu, mahusiano ya Uhuru na Ruto, ndugu yangu, haipo. Hawaelewani.
Hawaelewani. So don't blame Uhuru kwa kusupport United Opposition. Hawaelewani na William Ruto. Nyie wenyewe mnajua alivyohangaishwa Uhuru, sio kuibiwa mbuzi, sio kondoo, sijui mama yake kufanyiwa nini, sijui yeye mwenyewe watoto wake, yani walimfanyianga vituko mpaka sometimes anakaga hivi chini anashangaa, huyu ni Ruto ambaye nilikuwa naye kama naibu wangu kweli huyu? Wacha tu. So hii history of rivalry very very important with Ruto. So Uhuru Kenyatta yuko hapo na ana uwezo wa kukosana na yeye na support yeyote ambaye anataka kusupport. So hapo there is no problem. Yeah. Lakini pia niseme ile unajua upande wa opposition lazima wakuwe na mtu ambaye anaweza akasimama katikati akawambia fanya hivi, fanya hivi. Sasa hapa ndo tunazungumzia unifying elder figure. And Uhuru sasa hivi ndo anaonekana. Unajua Raila ndo angekuwa, lakini sasa Raila hayupo, and by the way Raila pia alikuwa ameungana na Ruto kwa namna fulani. So Uhuru sasa hivi anaonekana kama senior statesman ambaye anaweza akaleta utofauti mkubwa sana kwenye opposition na akawapea direction moja nzuri ambayo inaweza ikasaidia taifa. At the end of the day, Uhuru kitu ambacho anafaa kufanya sio kukaa tu kunyamaza kwa sababu ni retired. No. Uhuru sasa hivi alipofikia au sehemu alipo, anatakiwa ku make sure nchi inaenda vizuri, na nchi haiwezi kuenda vizuri kama ana support serikali ambayo haifanyi the right thing. If serikali tunayo, yes, tick, but haifanyi the right thing, unamlazimisha vipi kuendelea kusupport sehemu ambapo haifanyi the right thing? Si lazima na yeye pia atakaa aone, mimi ni baba wa taifa sasa hivi, retired president, natamani kuona nchi yangu inapiga hatua. Sasa kama nikisupport watu ambao wanaweza wakafanya the right thing, shida iko wapi mimi nikiendelea kuwa support? Umenipata eh? Lakini pia niseme Mount Kenya politics still matter, hata kama wanasemaga oh, sijui nini nini, wengi wana believe Uhuru ana uwezo wa kuinfluence Mount Kenya. Umenipata eh? You can imagine Uhuru Rigathi Gachagua akiamua hiyo mlima, wacha sasa iamue hiyo mlima imeamua kukaa kwenye umbrella moja, Ruto si atapata tabu sana, mimi nakwambia. Hiyo mlima Kenya wasipoiba kura hawatoboi serikali. And hii ni kitu ambacho kinaonekana, sio kitu cha kufichwa fichwa. Inaonekana kwamba hapa na Uhuru akikamata itakuwa ni stress kubwa sana kwa William huko Mount Kenya, na kura za Mount Kenya ni nyingi. Kama wakiamua kuweka sehemu moja, Ruto sijui hata atapita wapi, unless watu waibe. Lakini kunyamaza kwake pia sometimes Uhuru wage inasaidia, ni kama inakuwaga ni kama strategy, anaongeanga kidogo only tu akiapia, sio mtu wa mitandao ya kijamii, na akiongea ipo kwenye headline. Ananyamazaga, sio mtu wa kupayuka. Unajua ukiongea sana pia sometimes wanakuchukulia vibaya, wanaona anaongea sana huyo, but ananyamaza, akirudi anarudi na kitu, analipua, watu wanapenda, watu wanashangilia nini hivyo. So hiyo ni strategy pia. Huyu ni mtu ambaye yuwapanga mambo yake taratibu, hana mbio nyingi, hana nani pupa pupa. Lakini pia crowd huwaga inaonyesha frustration na current government. Some people believe hiyo warm reception is not just about Uhuru, but ile public anger over vitu tu ambavyo serikali hii inafanya. Umepata? Kwa hiyo yani watu wakiona vitu kama hivyo vinafanyika, sema kumbe Uhuru Kenyatta yuko hivi na hivi, kumbe anapendwa. Sometimes hata ni hiyo tu, watu wanakasirika tu, yani we need, yani unaonaga njaa, watu wana njaa ya mtu, yani wanaona hapa hatuna kiongozi. Wana njaa ya kupata kiongozi ambaye ana uwezo wa ku ndio Uhuru anakuwa miongoni mwa watu ambao akiingia sehemu watu wanapenda au watu wanataka. Lakini pia ana past experience, I can say that in winning elections, yeah, maybe tuseme 2022 ndo kidogo sijui mambo iliendaje, but ana uwezo wa kuambia kwamba hapa ingieni hapa ama fanyeni hivi, yeah, ndo at least strategy wise, alliances, namna ya kujipanga, how to defeat strong opponents. Ana uwezo wa kupangapanga mambo, na ndio maana ni mtu muhimu sana kwenye United Opposition. Lakini Uhuru Kenyatta ni kama symbol of all political system, eh?
Some see Uhuru as representing forces that feel pushed out by the current government and now want a comeback. Umepata? So lazima Ruto naye akae chini angalie huyo mtu kwa jicho la ndani sana. Kwa sababu anaweza akawa anamwangalia kihivi hivi, kumbe Uhuru na yeye anapanga mambo yake ambayo yanaweza yakamwangamiza sana big time. But siasa ya Kenya waga haishi hivyo wanavyofikiria kwamba "Oh, huyo siku hizi mtu anaweza kaa yupo tu, yupo tu lakini very powerful, yupo tu, ana uwezo wa kufanya mambo makubwa sana. So mambo ni kama hayo, wacha wao waseme wanachotaka kusema, but at the end of the day mkae tu mkijua kwamba Uhuru yuko hapa na atasaidia United Opposition na sio serikali. Sasa whether wanataka hawataki, shauri yao, kama wale ambao wapo kwenye serikali. Maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments kwa ajili ya kuendelea kupata taarifa nyingi na kila wakati. Bye bye. Nina homa hapa napambana nayo. Hey, lakini sawa tu, nitakuwa vizuri tu in the next few days I'll be okay. Au sio? Bye bye.